Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu zangu, mara baada ya kimya cha takriban miezi mitatu bila kuzungumza chochote tangu alipotangaza kujivua wanachama wa chama cha wananchi CUF chini ya Maalim Seif Sharif Hamad, anaitwa Julius Mtatiro, kwa mara ya kwanza ameenda kuandika jambo kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana na siasa zake na kile ambacho kilikuwa kimemweka kimya. Huyo Julius Mtatiro ni miongoni mwa viongozi waliowahi kutumikia chama cha wananchi CUF na baadaye akajitangaza kutoka kwenda chama cha Mapinduzi CCM. Awali huyu alikuwa kiongozi wakati ambapo chama cha CUF hakina mgogoro, kwa hivyo alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana na Profesa Lipumba. Baadaye walipokuja kutengana, yeye akaenda upande wa Maalim Seif. Lakini miongoni mwa watu ambao wamemsaidia sana katika siasa ni pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba. Na mwisho wa siku wakati ambapo wako kwenye mgogoro alikuwa akiwasema vibaya Maalim, akimsema vibaya Profesa Lipumba, na Profesa Lipumba akawa anamjibu kwa namna tofauti tofauti. Hasa huyu bwana ameamua kuvunja ukimya kwenye Instagram yake mara baada ya kujiuzulu kutoka vyama hivi cha upinzani kwenda CCM. Alikuwa kimya kidogo, lakini sasa hivi ameamua kuvunja ukimya na kusema kwamba ukimya wangu wa miezi mitatu hapa mtandaoni haukuwa na maana kuwa nilikuwa naogopa maneno ya mashabiki na viongozi wa upande niliotoka. La hasha, mwanaume wa Kikuria huwezi kuogopa maneno ya watu, hasa watu ambao wako upande wako, ambao wako upande ambao yeye hayuko au amejiondoa. Ukimya wangu ulikuwa ni mapumziko tu, mapumziko kwa sababu uamuzi wa kuondoka upinzani ulikuwa mkubwa sana. Nisingeweza tu kuondoka upinzani na kuanza kuongea sana. Wengine walianza kushangilia kuwa nimefungwa mdomo. Lo, how ninyi hivi Nyalandu alivyotoka CCM akaenda Chadema alifungwa mdomo? Maamuzi ya kuhama chama hayawezi kuambatana na kufungwa mdomo, maana mhamaji hadi anahama lazima atakuwa amejiandaa kukabiliana na wale ambao walikuwa wenzake. Hili si swala la kubahatisha au la majaribio, ni jambo halisi na linatendeka kiuhalisia. Siasa sio majaribio, ni maamuzi ya uko upande gani. Wengine walidhani sintajivunia kuwa mwana CCM. Uzoefu nilioupata ndani ya CCM kwa miaka hii mitatu ni mkubwa mno, ni uzoefu ambao natamani ningeupata miaka iliyopita. Kwa bahati mbaya sikuwa mwana CCM. Uzoefu huu unanifanya nijivunie kuwa mwana CCM. Hata mimi ni mwanachama wa miezi mitatu tu, na wale wanaonifahamu wanajua ya kwamba sasa nimo kwenye chama sahihi sana na nitatumia vipaji vyangu kulisaidia taifa langu na watu wake. Miaka 10 iliyopita CUF kama kiongozi wa juu imenifundisha mengi kuhusu uhalisia wa siasa za nchi yetu na vyama vya upinzani. Miezi mitatu niliyokaa CCM imenifungua macho zaidi. Nimejua hasa wapi taifa letu linakwenda na ni namna gani nami nitashiriki kulipeleka taifa hili mahala pema kabisa. Sina shaka na uamuzi wangu na nipo hapa kushuhudia. Nitaendelea kuwa imara sana, maana nimepita safari ndefu mno kabisa, lakini kwa yale yote niliyopitia kabla sijafika hapa nilipo leo, yanabaki kuwa kitabu cha mafunzo kwangu binafsi na kwa wengine. Nitatumia uzoefu chanya kuijenga zaidi. Nitatumia uzoefu basi kujisaisha. Vijana wanaotaka kuanza safari za kisiasa wasijaribu kupuuza uzoefu wangu. Yako mengi wanaweza kujifunza na kujijengea ushirika imara kwenye siasa na ujenzi wa taifa letu. Mkiona siposti hapa mtandaoni sasa, mtajua naendelea kupambana na lundo la mambo mbalimbali. Nitarudi tena. Sasa hicho ndicho ambacho ameamua kukiandika Julius Mtatiro na kuvunja ukimya wa kile ambacho kilikuwa kinasemwa kwamba amefungwa mdomo na CCM. Sasa baadaye akaja akaandika post ya pili akimweka yule Bwege, mnamkumbuka mheshimiwa mbunge Selemani Bungara Bwege, anatoka chama cha wananchi CUF. Julius Mtatiro ameamua kuweka picha ya huyu mbunge akiwa na yeye akiwa amevalia mavazi ya CCM, mbunge huyo Bwege akiwa amevaa nguo zake hizo kama inavyoonekana hapo. Julius Mtatiro anaendelea kufunguka kwamba nimeiona hoja ya ndimi mbili, kwamba zamani nilisema sana Chadema, leo ninaitetea na CCM, Anasema nilisema sana CCM lakini leo naitetea na najipendekeza CCM kwamba jana nilisimamia hiki, leo nasimamia kile. Katika siasa hiyo ni change of position kulingana na wakati na maamuzi mtu au taasisi. Nitawapa mifano miwili. Baada ya Rais Karume JR wa Zanzibar kushinda urais wa Zanzibar mwaka 2005, CUF ilipanga ushindi wake ikakataa kumtambua urais wake. CUF ilizunguka Zanzibar nzima ikihubiri kuwa uongozi wa CCM ni wa kidhalimu, uongozi wa Karume ni haramu na serikali ya Karume ipingwe usiku na mchana. Baadaye CUF ilipojitafakari sana, hasa katibu mkuu Seif Sharif na viongozi wa Zanzibar, wakaona ni muhimu kutafuta suluhu na Rais Karume ili mambo yaende. CUF ile ile ambayo ilizunguka nchi nzima kusema Karume JR hafai, ni mbaya na asiungwe mkono, ikaitisha mkutano kibanda maiti kutangaza kumtambua Rais Karume kama rais, kuitambua CCM kama chama kinachoongoza Zanzibar na kutangaza kumuunga mkono Karume JR. Hiyo inaitwa change of position. CUF iliona haitaleta manufaa yote kwa Zanzibar ikiendelea na msimamo wa kipuuzi wa kutomtambua Karume JR. Unaweza kuita CUF ndimi mbili. Chadema na viongozi wake najua wanaongoza kunishambulia mitandaoni tangu niondoke upinzani. Walifanya kazi kubwa ya kueleza umma wa Watanzania namna Lowassa alivyo mchafu na fisadi wa kutupwa. Mashabiki mmesahau? Baada ya miaka 7 ya kumchafua Lowassa mwaka 2015 sumiti ya Ukawa na summit ya Ukawa, viongozi wa CUF Freeman Mbowe, Mbatia na kadhalika wakamleta Lowassa yule yule kuwa mgombea urais wa upinzani. Nakumbuka kwenye kampeni za mwaka 2015 sote tuligombea, hatukuwa na option zaidi ya kumnadi Lowassa kama mgombea wa upinzani. Halafu watu wale wale waliomtukana Lowassa kwa miaka 7 baadaye akawa mgombea wao. Nimewaona wanahangaika sana na Mtatiro. Wanasema Mtatiro amefanya dhambi kubwa kujiunga CCM aliyekuwa anaipinga au kumuunga mkono Rais JPM. Wanasema Mtatiro ni msaliti kwa kujiunga CCM. Hizi ni frustration za hali ya juu sana. Kwa sasa Mtatiro hawezi kuokoa kuzama kwa vyama vinavyojengwa kwa misingi ya watu binafsi, vyama ambavyo mtu fulani akitoka vinakufa, vyama ambavyo vimeshindwa kwa miaka 20 kuishi yale ambayo vinayahubiri. Bwana, huo ni ujumbe mkubwa kabisa kwa vyama vya upinzani kutoka kwa Julius Mtatiro ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi wa juu kabisa wa chama cha wananchi CUF na ni mtu ambaye ni maarufu sana. Alitoka chama cha wananchi CUF ile ya Ukawa ya Maalim Seif na akajiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Awali alikuwa kiongozi pia kwenye chama cha CUF kile cha pande zote, yani CUF ya Lipumba, CUF ya Maalim Seif. Kabla ya kuingia kwenye mgogoro walikuwa pamoja na alikuwa miongoni mwa viongozi mashuhuri vile vile. Sawa bwana, huyu anaitwa Julius Mtatiro ametupa jiwe hilo gizani kwa upinzani. Sawa, na ujumbe mzito huu ambao amewatupia. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment kwa habari kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.